Siri iliyoyatesa maisha ya Tina sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo Michael pamoja na Tina walikuwa wameshafika nyumbani kwake na Tina, na mama yake Tina alikuwa na shanga shanga tu. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 4. Shikamoo mama. Michael alimsalimia yule mama huku akiwa na tabasamu kiasi kwamba mama Tina alibaki akiwa na shangaa tu na kushindwa kuitikia ile salamu, akiwa bado yuko ndani ya ule mshangao. Mara kashangazwa zaidi alipoona watoto wake wakishuka kwenye gari ile. Tina alisogelea mpaka pale ambapo alikuwa amesimama mama yake. Mama, huyu hapa ni rafiki yangu, anaitwa Michael, na leo amekuja kututembelea hapa nyumbani na tutakuwa naye hapa mpaka jioni. Tina alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mama yake na kutabasamu. Shikamoo mama. Ikabidi Michael arudie tena kusalimia, na ndipo mama yake Tina alipoitikia, lakini bado alikuwa na mshangao mkubwa sana katika uso wake. Marahaba mwanangu, karibu sana nyumbani kwetu mwanangu. Mama Tina aliitikia salamu ile huku akiwa anashangaa shangaa tu ile gari. Asante sana mama, mimi nimeshakaribia tayari. Michael alijibu vile huku akiwa anamwangalia Tina usoni. Karibu sana Michael, hapa ndio nyumbani kwetu. Tina alizungumza vile huku akiwa anatabasamu kwa uoga sana. Asante sana Tina, lakini ngoja basi tukashushe na ile mizigo kwenye gari. Michael alizungumza vile huku akiwa anarudi nyuma ya gari ile na kufungua mlango na kisha akaanza kushusha mzigo mmoja baada ya mwingine. Lakini Michael, si ulisema kwamba hiyo mizigo imeagizwa nyumbani kwenu? Mbona sasa unaishusha hapa yote? Tina aliuliza vile kwa mshangao mkubwa sana. Kwani Tina hapa hapawezi kuwa kwetu pia? Michael aliuliza swali hilo huku akiwa anashusha kile kiroba cha mchele. Tina, msaidie sasa mwenzako, mbona unamshangaa shangaa tu? Mama Tina akajikuta akiwa anamfokea mwanae, huku na yeye pia akiwa anachukua kindoo cha mafuta ya kupikia na kwenda nacho ndani. Walifanikiwa kuingiza mizigo yote na kisha wakamkaribisha Michael ndani mwao. Ilikuwa ni sebule yenye kistori kimoja tu na meza iliyochakaa, na kisha pembeni kulikuwa kumetandikwa mkeka uliochakaa sana, na mabeseni ya vyombo pia yalikuwa yamepangwa juu ya ndoo za maji. Kwa upande wa kulia kulikuwa na pazia kwenye mlango wa kuingilia chumbani, na Michael alikaribishwa kukaa kwenye kile kistori huku viatu vyake akiwa amevivua mlangoni. Ungeingia navyo tu jamani, wala hatujafagia. Mama Tina alizungumza vile kwa akiwa anamuita Tina kwa ishara. Tina alipotoka nje akadakwa na mama yake. Yaani wewe mwana una kiherehere jamani. Haya, mgeni huyu atavumilia hii hali mpaka nyumbani? Alimuuliza vile mwanae huku akiwa anamtolea macho. Mama, kwani amekwambia kwamba nalala hapa hapa jamani? Tina alizungumza vile huku akiwa anatabasamu. Haya, fanya basi tuanze kupika ili mtoto wa watu ale. Mama Tina alizungumza vile huku akiwa anaenda kuuza mkaa baada ya kuitwa na mteja. Michael, samahani, ningekuomba ulivue hilo shati nikufulie kidogo, kwa sababu mpaka jioni litakuwa limeshakauka tayari. Tina alizungumza vile huku akiwa anasimama mbele yake. Michael alitaka kukataa, lakini alilazimishwa mpaka akakubali kulivua lile shati likafuliwe. Morogoro ilionekana gari ndogo aina ya Toyota Hilux ikiongozana na lori moja lililokuwa limebeba container nyuma. Ndani ya gari hilo ndogo alikuwemo Nixon sambamba na binamu yake Dickson, tena walikuwa wanapiga story. Da, ila huu mzigo wa safari ni funiko kabisa mwanangu. Dick alizungumza vile kwa akiwa anachungulia gari iliyokuwa ikiwafuata nyuma yao kwa kutumia saiti mila. Hakuna cha kupoteza muda binamu hapa. Ngoja tubadilishane nao halafu turudi taone tukale bata tu. Nick alizungumza vile huku akiwa anakunja kushoto kufuata barabara moja ya vumbi. Walitembea kama nusu saa ndipo walikutana na godauni kubwa huku wakikuta baadhi ya magari yakiwasubiria eneo hilo. Nadhani bila shaka ndio hapa eh. Nick alizungumza vile huku akiwa anafunga breki na kuchukua bunduki yake na kisha kaichimbia kibindoni. Dickson alipoona binamu yake amebeba silaha, na ndipo naye pia alipoichukua silaha yake na kuificha nyuma ya siti ile ya gari waliokuja nayo. Dickson alipomaliza kukoki bunduki yake Akaichomeka nyuma ya kiti cha gari waliokuja nayo na kisha kamfuata ndugu yake binamu aliyekuwa anaitwa Nixon Chamba. Kwa makini sana binamu, hawa watu sio wazuri kabisa. Nixon alimnongoneza binamu yake huku akizidi kusogea alipokuwa magari waliokuwa wameyakuta. Usijali bina, mimi niko sawa sawa, alizungumza vile huku akiwa anatupia jicho juu ya godown na kugundua kwamba kuna mtu ameshika silaha akiwalenga wao. Bina, kuna mtu mmoja yuko juu ya godown ameshika silaha na anatulenga. Dickson alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa anatupia jicho lake upande wa pili na akakuta kuna mlinzi kila pembe ile ya godown. Tumekwisha bina, kwa sauti ya chini alizungumza vile. Kwa nini? Nixon alimuuliza ndugu yake bila kujua kwamba wamejiingiza katika hatari. Tumezungukwa kila pembe na maadui zetu, lakini hapa hatari zaidi ni ule mwenye ile mashine kule juu ya godown. Alizungumza vile huku akiwa anasimama mbele ya gari moja la kifahari. Bila kupoteza muda, milango ya ile gari ikafunguliwa na akashuka mzee mmoja mwenye kiko mdomoni inayofuka moshi huku akiwa amevaa suti ya rangi nyeusi na viatu vilivyokolea kiwi. Alikuwa anafahamika kwa jina la Black Eagle. Ni mzee mwenye asili ya Kikongo na alikuwa anapendelea sana kufanya biashara za madawa ya kulevya na kundi la mzee Chamba, lakini mara nyingi zaidi biashara zao zilikuwa zinaishia tu kuwa na migogoro. Nadhani leo hii mmekuja kirafiki zaidi, Black Eagle aliuliza huku akiwa anakaa kwenye kiti cha kifahari cha kukunja alichokuwa amekiweka mfuasi wake. Ya, nadhani leo tumefuata masharti yote uliyokuwa unahitaji mkuu, Nixon akajibu vile kwa akiwa anamwangalia kwa umakini mkubwa. Nixon alijibu vile kwa akiwa anamwangalia kwa umakini mkubwa yule mzee. Okay, sawa. Kama ni hivyo basi tufanye biashara. Yule mzee alikubaliana nake na Nixon na kisha akatoa ishara kwa wafuasi wake wawili wasogee mbele yake, na bila ubishi walisogea. Zilikuwa ni njemba mbili zilizokuwa zimejazia vifuani mwao, tena mikononi mwao walikuwa wameshika briefcase nyeusi. Wafungulie ni moja wake kisha mzigo. Yule mzee alizungumza vile kwa nyodo huku akiwa anavuta kiko chake kwa dharau sana, na moshi alikuwa anaupulizia hewani kwa madaha kweli kweli. Leo nadhani ndio utakuwa mwisho wako kuvuta hii hewa ya duniani, mbwa mkubwa wewe. Nixon akajiangalia vile katika moyo wake huku akiwa anamwangalia Mr. Black Eagle kwa jicho la kikatili sana na kubinua midomo yake. Na bila kuchelewa, briefcase moja ikafunguliwa na ilionekana imenona madawa ya kulevya. Nixon pamoja na Dickson waliangaliana na kisha wakaisogelea na kutoboa kila mmoja mfuko mmoja mmoja na kuonja kama ni mzigo kweli au ni feki. Walichota kwenye kucha zao ndefu za vidole vya mwisho vya mikono yao ya kushoto na kisha kuutia puani kwa pamoja, na kisha wakavuta hewa kubwa na kutulia kwa muda. Mtu na ndugu yake waliangaliana na kisha wakatikisa vichwa vyao wakiashiria kwamba mzigo uko makini. Okay, uko sawa huu, Nixon alikubali huku akiwa ananyanyua mkono wake wa kulia na kisha kushusha. Mara wakashuka wavulana wawili kwenye lile lori walilokuwa wamekuja nalo, wakaenda kufungua nyuma ya lile kontena na kushusha masanduku makubwa mawili ambao na wakayasogeza mpaka walipokuwa wamesimama. Fungueni sanduku moja, Nixon aliwaamrisha wale vijana, na wao hawakubisha. Ikawabidi wakubali kulifungua sanduku moja kati ya yale mawili. Lilipofunguliwa tu zikaonekana baadhi ya silaha nzito nzito za kivita zilikuwa zimepakiwa vizuri, huku juu yake zilikuwa zimefunikwa na baadhi ya pea za viatu. Taratibu Mr. Black Eagle alisimama na kisha akasogea hadi kwenye ile sanduku na kuchukua silaha moja maarufu kama RPG, akaiweka begani kufanya kama anaijaribu na kisha akairudisha ndani ya ile sanduku. Kwa nini msingefungua hili na nyinyi mmeamua kufungua hili jingine? Aliwauliza wale vijana walioamrishwa wafungue ile sanduku na Nixon, lakini ghafla Dickson akadakia. Kama hawana imani na sisi, basi unaweza kuambia hata vijana wako wafungue na hilo pia. Alizungumza vile Dickson kwa akiwa anamkazia macho Black Eagle kuonyesha walikuwa wanajiamini sana na kazi yao. Oh, inaelekea kwamba safari imejipanga sana. Alizungumza vile Black Eagle kwa akiwa analipapasa lile sanduku ambalo walikufunguliwa na kisha kawaangalia mtu na kaka yake usoni kwa muda, na wao hawakuonyesha hata chembe ya wasiwasi. Okay, sawa, nimewaelewa. Bebeni haya masanduku na myaweke ndani ya gari yangu, Black Eagle aliamrisha vile, na wafuasi wake wakafanya kama walivyokuwa wameagizwa. Nixon pamoja na ndugu yake wakakabidhiwa zile briefcase zilizokuwa zimejaa madawa ya kulevya. Asante sana. Nadhani sasa hivi dili limeshakamilika tayari. Kila mmoja sasa afe na dhamana yake, Alizungumza vile Nixon huku akiwa anampatia mgongo Black Eagle na kurudi ndani ya gari yao, huku wale vijana wawili waliokuja nao wakaenda upande wa Black Eagle wakachukua gari ndogo aina ya pickup na kisha kurudi nayo pale ambapo walikuwa wamepaki gari ya kina Nixon. Na wale vijana wawili wa Black Eagle pia walienda sambamba na kina Nixon na kisha wakachukua lile lori na kwenda nalo hadi upande wao. Shughuli ilipomalizika, mara ghafla zikaanza kusikika risasi zilikuwa zinalia huku zikitua kwa wale vijana waliokuja na kina Nixon na kupoteza maisha yao pale pale. Nilijua tu kwamba hii biashara haiwezi kuisha kwa amani, Nixon alizungumza vile huku akiwa ameshikilia mlango wa gari yake. Alipomwangalia binamu yake, alimkataza kwa ishara kwamba asijaribu kuchukua silaha yake aliyoweka nyuma ya kiti. Wote wakaamrishwa wasogee mbali na gari yao huku risasi zikitua karibu na miguu yao, na kisha kaja Black Eagle hadi mbele yao akiwa na vijana wake wawili. Nadhani mlielekezwa kila kitu na wazee wenu, lakini naamini kwamba kuna kitu kimoja walisahau kuwaelekeza. Mimi sijawahi kabisa kuwa mkweli wala mwaminifu katika biashara zangu. Black Eagle alizungumza vile kwa mbwembwe sana, kwa akiwa anampulizia moshi wa tumbaku usoni Nixon na kumpiga ngumi kali ya uso. Chukueni hiyo gari yetu. Black Eagle akawaamrisha wale watu wake waibebe ile pickup yao iliyojaa madawa ya kulevya na kisha wairudishe kwenye himaya yao. Yaani ikawa wamebeba silaha pamoja na madawa yao, huku akiwaacha mtu na kaka yake wakiwa hawana chochote kile. Nendeni mkawaambie wazee wenu kwamba ule mchezo niliowahi kucheza miaka 10 iliyopita nimeurudia tena leo. Black Eagle aliendelea kujitapa mbele ya wanandugu wale wawili, lakini kwa ujasiri mkubwa Nixon alimsogelea Black Eagle usoni na kisha kumwambia kwa sauti nzito iliyojaa hasira, mimi sijawahi kabisa kuwa na rafiki yoyote katika maisha yangu, na wala sijawahi kabisa kukubali kushindwa katika maisha, na pia sijawahi kuwa mkweli wa matendo yangu. Alizungumza vile Nixon na kisha akamwamrisha mdogo wake waingie ndani ya gari na kisha kuondoka zao. Nyumbani kwake na Tina ulikuwa ni muda wa maakuli, kwa sababu chakula kilikuwa kimeshaiva na kutengwa mezani. Ulikuwa ni wali nyama ukisindikizwa na mboga za majani sambamba na matunda. Basi ili mradi tu mambo yawe yanaenda kama ilivyokuwa yamepangwa. Kiukweli mlo ule wa siku ile kwa familia ile ulikuwa ni mlo wa kifahari sana kwao, japo kwa upande wake Michael ilikuwa ni kawaida tu. No, no, no. Michael please, hebu kaa tu juu ya kigoda hapa chini utachafua tu nguo zako. Tina alizungumza vile huku akiwa anataka kumzuia Michael aliyebaki na kaushi yake nyeupe na suruali yake ya bei mbaya. Usijali Tina, bwana ni kawaida tu, alizungumza vile Michael huku akiwa anakaa chini kwa kujiamini. Hakujali kabisa hali iliyokuwa mle ndani na kuwafanya mtu na mama yake wabaki wakiwa wanaangaliana tu kwa mshangao. Chakula kilianza kuliwa huku kwa upande wa Michael akionekana kufurahia sana chakula kile. Alikuwa anafurahia pia kwa sehemu ya yale mazingira, lakini kwa upande wa Tina pamoja na mama yake walikuwa muda wote tu wanamwangalia Michael. Vipi jamani, mbona hamli? Michael aliwauliza alipoona watu wameacha kula wakimtazama yeye tu. Hapana, tunakula Michael. Mtu na mama yake wakajikuta wakiwa wanaitikia kwa pamoja na kuanza kula, lakini muda wote ule kijana mdogo Paul alikuwa hana muda na mtu, yeye alikuwa yuko makini sana tu na sahani yake. Baada ya masaa mawili ilionekana gari yake na Nixon ikiwa imepaki pembeni ya barabara. Vipi kaka, mbona unapaki gari ghafla? Dickson akamuuliza kaka yake huku akiwa na mshangao usoni. Muda uliokuwa unautaka umeshafika tayari, alimjibu vile ndugu yake huku akiwa anaangalia muda kwenye saa yake iliyokuwepo mkononi mwake, na pia alikuwa anachukua bunduki yake na kisha kuikoki vizuri. Muda ule wote Dickson hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Chukua silaha yako na kisha jiandae, Nixon alizungumza vile huku akiwa anashuka ndani ya gari na kwenda kusimama nyuma ya gari yao. Alikuwa ni kama mtu anaonekana kusubiria kitu, na kila muda macho yao yalikuwa kwenye saa yake tu. Dickson naye alikuja akasimama pembeni ya kaka yake huku akiwa anaendelea kumshangaa ndugu yake. Tunasubiri nini hapa Nixon? Baada ya muda mchache ndio utajua kitu gani tunasubiri hapa, alijibu vile Nixon huku akiwa anamwangalia tu binamu yake Dickson. Zilipita dakika kama 15 akiwa bado amesimama tu katika eneo lile. Magari yalikuwa yanawapita na Dickson alikuwa ni mtu wa kuhangaika tu, mara aende kule ili mradi tu apoteze muda. Mara ghafla Nixon alishtuka na kusimama. Bunduki yake ilikuwa juu, alikuwa ameielekeza mbele yao, Lilikuwa linaonekana lile lori lao likija kwa kasi ya ajabu, na tena nyuma yake lilikuwa linafuatwa na ile gari ya madawa ya kulevya ya Black Eagle. Kwa tayari Bina, alimtahadharisha binamu yake huku akiwa anazidi kulisogelea lile lori mpaka lilipopaki pembeni ya barabara mbele yake na Nixon. Haraka haraka Nixon akalidandia lile lori huku bunduki zikiwa mkononi na akachungulia ndani, na alipoangalia kwa umakini ndipo aliposhuka huku akiwa anaweka bunduki yake kiunoni na kwenda kuiangalia gari ya nyuma. Muda ule wote Dickson yeye hakuwa anaelewa kabisa kitu. Mara akamwona Nixon akija na mburuza Black Eagle aliyechoka kwa kipigo kikali. Alikuwa ametapakaa damu katika mwili wake mzima. Akamtupia pembeni ya gari yao huku akiwa amemshikia silaha tu. Unakumbuka nilikwambia nini mbwa wewe? Nixon alimuuliza Black Eagle kwa akiwa anamwangalia kwa sura ya hasira sana. Dickson yeye alikuwa amebaki anashangaa tu asijue ni nini kilichokuwa kimetokea. Eti mpaka yule jamaa ameletwa pale na tena mpaka ile magari yakarudi. Bali alikuwa anashangaa tu Dickson. Nilikwambia kwamba katika maisha yangu mimi sijawahi kushindwa na wala sijawahi kuwa na rafiki na pia sijawahi kuwa mkweli kama ulivyo wewe. Nixon alizungumza vile huku akiwa anampiga teke la kifuani Black Eagle. Sasa ule ujumbe wako ndio utaenda kufikisha we mwenyewe kwa waweze wenzako. Alizungumza vile Nixon na kisha kamkamata na akamkabidhi Dickson aingie naye kwenye gari. Wote wakaingia ndani ya gari huku Nixon akitoa ishara ya yale magari yatangulia mbele na wao walikuwa wanafuata nyuma huku akiwa na mbaya wao Mr. Black Eagle aliyekuwa amechakaa kwa kipigo. Jioni ya siku ile alionekana Michael akiwa anavaa shati lake lililokuwa limefuliwa na Tina huku akiwa na tabasamu kwa furaha sana. Na unavyojua kufua ise. Michael alizungumza vile kwa akiwa anajiangalia vizuri. Kawaida tu Michael, lakini si alijapigwa hata pasi. Tina alizungumza vile huku akiwa anapiga hatua kuelekea nje lilipokuwa gari la Michael. Mama, mimi naona niwakimbie sasa, lakini nashukuru sana sana kwa ukarimu wenu na nimefurahi sana leo mama. Michael alizungumza vile huku akiwa anampa mkono mama yake na Tina. Sawa mwanangu, karibu sana tena baba. Mama Tina alizungumza vile huku akiwa anasogeza kopo la mkali lilokuwa linataka kumwangukia Michael. Lakini mama, nadhani hii itawasaidia sana hapa nyumbani kwa siku mbili tatu hizi. Alizungumza vile Michael huku akiwa anampatia mama Tina shilingi 200,000 na kumfanya abaki ameamaki asiamini kabisa kama kweli Michael alikuwa anampatia au alikuwa anampatia tu kusudi amdai baadaye. Baba, ni zote hizi mwanangu au umekosea baba? Hapana mama, nimekupatia zote hizo zako. Michael alizungumza vile huku akiwa anacheka na kumfuata Tina alipokuwa amesimama. Tina, Michael alimuita Tina huku akiwa amesimama mbele yake na kumshika mkono wake wa kulia. Nimefurahi sana leo kupajua kwenu. Nimefurahi sana pia kumwona mama yako, mdogo wako na hata familia yenu kwa ujumla. Na nina imani kubwa tu kwamba ipo siku na wewe pia utakuja kututembelea kwetu. Alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Tina usoni kwa macho yasiyokuwa ya kawaida. Usijali Michael. Tina akajibu vile huku akiwa anautoa mkono wake mkono. Tina alijibu vile huku akiwa anautoa mkono wake mkononi mwa Michael. Lakini kesho nilikuwa nahitaji nikuchukue, nikupeleke mahali fulani hivi nikakupatie zawadi nzuri, lakini ni kama utaridhia. Michael alizungumza vile huku akiwa anaingiza mkono wake mfukoni katika suruali yake. Kwa nini unafanya hayo yote kwangu Michael? Tina kauliza swali huku akiwa anaangalia pembeni. Kwa sasa sitakuwa na majibu ya swali hilo, lakini muda ukifika nitakueleza Tina. Michael alizungumza vile huku akiwa anampatia pesa mkononi Tina. Tina aliogopa kidogo kuzipokea pesa zile, lakini akajikaza kuzipokea, na alipoziangalia alishindwa kabisa hata kuzihesabia kwa sababu zilikuwa ni pesa nyingi sana. Michael, Tina alimuita Michael kwa sauti ya upole na kisha akasimama nyuma yake. Ni kwa nini unafanya hayo yote? Na ni kwa nini unanipatia pesa nyingi kiasi hiki? Tina alimuuliza vile Michael akiwa anamwangalia usoni, lakini Michael hakumjibu chochote zaidi, akamsogelea tu na kumbusu shavuni, akaondoka zake akimwacha Tina akidua kwa mshangao tu. Vicky na shuga zake wakiwa wametulia tu kwenye moja kati ya hoteli aliyokuwa anaipenda sana. Mwanadada mrembo Vicky alionekana mwenye mawazo sana. Alikuwa ameshika glasi ya pombe kali ya kinywa taratibu bila papara.
Alijizungusha huko na kule ndani ya kile chumba. Mara simu yake ikaanza kuita, na alipoiangalia na aligundua kwamba aliyekuwa anampigia alikuwa ni Michael. Haraka haraka alikimbilia na kisha kuipokea. Hello my baby, alizungumza vile Vicky mara baada ya kupokea simu ile. Alikuwa anazungumza kwa sauti ya kudeka sana. Niambie malkia wangu, alisikika Michael akiwa anamjibu kwa mapozi. Please Michael, naomba unisamehe sana mpenzi wangu, sitarudia tena baby. Kwa sauti ya mapozi utadhani aliyekuwa anazungumza naye yuko mbele yake. Aliweza kuzungumza vile Vicky. Usijali kuhusu hilo Vicky, lakini kesho nataka tukutane asubuhi, kuna sehemu nataka twende. Alizungumza vile tu Michael na kisha simu ikakatwa. Wow, asante Mungu, asante Mungu. Vicky alizungumza vile kwa akiwa anarukaruka huko na kule kama mtoto mdogo, akiwa bado yuko kwenye furaha. Mara alionekana Doli akiwa ametoka kuoga huku akiwa amejifunga taulo tumboni mwake na kumsogelea Vicky alipokuwa amesimama. Taratibu wakasogeleana na kisha kuanza kulambana ndimi zao. Walikuwa wanatomasana tomasana pia mili yao kimahaba. Walipoona kwamba hisia zimewapanda, wakajikuta wakitupa taulo zao chini na kisha kupanda kitandani. Huo ndio ulikuwa ni mchezo wao wale wasichana wawili. Walikuwa wanashiriki mapenzi ya jinsia moja na walikuwa wanafanya kwa siri sana bila mtu yoyote kuwagundua kilichokuwa kinaendelea ndani ya kile chumba. Hakuna yeyote aliyekuwa anajua, maana Waswahili wanakuambia kwamba ya ngoso mwachie ngoso mwenyewe. Baada ya masaa kadhaa waliwasili shuga zake wengine ndani ya kile chumba, huku akiwa wamebeba mafurushi ya mizigo, wakionekana walikuwa wameenda kufanya manunuzi mjini. Wasichana wale walikuwa wanatumia pesa za kina Vicky vyovyote walivyokuwa wanataka, na wakiwa na shuga yao kanchi walikuwa wanafanya chochote kile ambacho walikuwa wanataka. Vipi, mbona Doli amechoka hivyo? Doro ambaye alikuwa ni pacha wake na Dori aliuliza huku akiwa anajitupa kitandani pembeni mwa alipokuwa amelala Dori. Ilionekana kwamba kuna kitu walikuwa wanakiandaa kwa siku za usoni, kwa sababu walinunua viwalo vya kila aina huku wakianza kuvijaribisha pale chumbani. Usiku majira ya saa 2 ilionekana gari ya Nixon ikipaki nje ya kasino ya baba yake, na safari hii ilisogezwa karibu kabisa na ule mlango maalum, na Dickson alishuka akiwa amemshikilia Black Eagle. Wakaingia naye ndani huku Nixon akipeleka gari yake sehemu maalum ya kuegeshea magari. Alishuka haraka haraka mpaka karibu na ule mlango na kisha akausukuma na kuingia ndani. Alikuwa anawaamrisha wale walinzi waimarishe ulinzi pale nje. Moja kwa moja wakaingia mpaka kwenye chumba chao maalum, wakamkuta mzee mzima, mzee Chamba, akiwasubiri kwa hamu sana. Alikuwa ameshikilia pia chupa yake ya pombe kali aliyokuwa anaikata taratibu. Oh. Hatimaye sasa ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamsogelea Black Eagle kwa dharau sana. Nadhani mnaweza kwenda tu. Huyu kiumbe naomba niachieni mimi wanangu. Mzee Chamba alizungumza vile huku akiwa anamwagia pombe kwenye vidonda vyake. Watoto wake hawakutaka kabisa kuleta ubishi, wakaamua kumwacha mzee wao na yule adui yake tangu zamani. Walipotoka mle ndani ya kile chumba, wakasikia mlio wa bunduki ukitokea mle ndani. Wakashtuka na kusimama, lakini baadaye Nixon akamwambia mdogo wake Dickson kwamba waondoke. Wakaanza kupanda ngazi kuelekea nje ya kasino, na walipofika tu nje, kila mmoja ilichukua gari yake na kisha kuondoka zake. Nyumbani kwa mzee Chamba ilikuwa imeshatimu majira ya saa 3 usiku, na gari ya Nixon ilionekana ikipaki nje ya nyumba yao. Baba ndio anaingia sasa. Mama yake alizungumza vile huku akiwa anafunika pazia la dirishani na kwenda kukaa mezani ili apate kula chakula cha jioni na watoto wake. Mama, mbona hizi siku mbili baba hataeleweki? Yaani yuko busy balaa. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anachezea kijiko kilichokuwa kwenye chakula. Mimi habari za baba yenu hata sizielewi jamani. Mama akajibu vile huku akiwa anapeleka kijiko cha chakula mdomoni mwake. Asa mama, kwa nini usijue wakati ndio mume wako? Michael alizungumza vile huku akiwa anamimina maji kwenye glasi yake. Wakiwa bado wanaendelea kula chakula, mlango ukasukumwa na Nixon aliingia huku akiwa anaonekana amechoka sana. Shikamoo mama, alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia na kumbusu shavuni kama ilivyo desturi ya watoto wa ile nyumba. Marahaba, mama alimjibu vile huku akiwa anamwangalia na kumpatia sahani ili apate kupakua chakula. Nixon akachukua ile sahani, alianza kupakua chakula taratibu huku akiwa anamwangalia Paulina kwa jicho la chini chini.
Na mama yake pia alikuwa anamwangalia vile vile kwa jicho la wizi. Alipomaliza kupakua chakula, Nixon akaenda kukaa pembeni ya Jacqueline na akaanza kukishambulia sana kile chakula. Shikamoo kaka. Jacqueline akamsalimia kaka yake huku akiwa anamwangalia usoni. Marahaba. Nixon alijibu vile huku akiwa amekunja sura yake kwa hasira sana. Lakini ghafla Nixon akamuuliza Jacqueline, mbona unaniangalia hivyo? Alimuuliza vile huku akiwa amemkunjia uso mdogo wake. Amna. Mbona kawaida tu, wasiwasi wako tu kaka. Jacqueline akamjibu vile kaka yake huku akiwa anaendelea kula chakula chake. Brother, inaelekea siku hizi mwenzetu una kazi nzuri sana, maana mitoko yako sielewi. Jacqueline alizidi kumchombeza kaka yake huku akiwa anamwangalia usoni. Wewe kwani shida yako nini wewe? Nixon alizungumza vile huku akiwa anamkata jicho la hasira sana. Shida yake anaona kwamba mama yenu anateseka na biashara peke yake bila kuwa na msaada, wakati wewe kaka yao uko. Wakati wewe kaka yao upo. Naona kazi yoyote ile. Mama yao alidakia ile mazungumzo ya mtu na kaka yake. Kwa hivyo wewe mama ulikuwa unahitaji mimi nikusaidia shughuli gani? Maana kama ni mizigo siku nyingine huwa naiendea mimi mwenyewe China na kusafirishia mikoani unapohitaji nifanye hivyo. Sasa kipi cha zaidi ambacho nahitaji mimi nikifanye? Alizungumza vile Nixon kwa akiwa anamwangalia mama yake. Mwanangu, hivyo naelewa kama unapotea. Yaani sema tu kwamba nashindwa. Lakini ingekuwa amri yangu mimi ningekukataza kabisa kuongozana na baba yako, maana ndiye anayekuharibu sana mwanangu. Yaani sema hujui tu. Bi Grace alizungumza vile kwa uchungu sana huku akiwa anaendelea kushusha vijiko vya chakula. Mama yangu, wewe huelewi kitu chochote kile. Haya, sielewi. Sasa unaweza kuniambia kwamba una kazi gani? Mama kamuuliza huku akiwa anamkazia macho mwanaye ambaye hakuwa na jibu lolote lile. Lakini kaka, anachosema mama ni cha kweli kabisa. Hebu kifikiria vizuri. Jacqueline akaongeza vile, lakini ghafla akakatishwa na Nixon. Wewe naye unazungumza kitu gani hapa? Hivyo umefikia hatua gani wewe kipanya mpaka unakuwa na mamlaka ya kuniambia upuuzi kama huo? Nixon alifoka sana kwa akiwa anamwangalia dada yake kwa jicho kali na la chuki kweli kweli. Wewe Nixon umeanza ukichaa wako sio? Na hiyo tabia yako ya kumuita mwenzako panya nisha kukataza siku nyingi tu. Umekuwa ni nani usiambiwe ukweli humo ndani? Ukiona kwamba hata mdogo wako anakushauri jambo jema, basi jua kwamba unapotea, na sio kwamba kwa sababu umeshakuwa mkubwa basi kila unachokifanya unapatia. Mama alizungumza vile huku akiwa anasimama na kumsogelea mwanae, na muda ule wote Mike hakuzungumza jambo lolote mpaka alikanyagwa kwa chini na Paulina ili apate kuingilia kati, lakini akamzuia kwa kumuonyesha ishara ya mkono. Ni kweli unachozungumza mama, lakini sio kwa hali hii. Mimi ni nani katika familia hii? Nixon alizungumza vile kwa anatupa kijiko kwenye sahani. Maona akili mwanangu. Mama yake alizungumza vile kwa akiwa anamsogelea mwanaye kwa hasira akitaka kumnasa makofi, lakini Michael akasimama haraka na kumzuia mama yake. Mama please, hebu tuliza hasira mama. Michael alizungumza vile huku akiwa anamshika mama yake. Hana akili kabisa huyu kaka yenu. Mama alizungumza vile kwa hasira huku akiwa bado ameshikiliwa na mwanaye Michael. Brother, hebu panda ngazi uende chumbani kwako na kuja tuzungumze vizuri. Michael alimwamuru vile kaka yake, na yeye akafuata kile ambacho alikuwa ameambiwa na mdogo wake. Mama, hivi mimi ni wanazungumza mara ngapi juu ya tabia yako hii mama? Michael alizungumza vile huku akiwa anamtaka mama yake akae chini taratibu. Jacqueline, muangalie mama. Ngoja mimi nikazungumze na brother chumbani. Michael alizungumza vile huku akiwa anaelekea chumbani kwa kaka yake na kumwacha mama yake akiwa amekumbatiwa na binti yake Jacqueline. Mtaani kwake na Hussein kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hivi mbona wale jamaa siku hizi hawaleti mzigo? Ibrahim alikuwa anazungumza na jamaa waliyekuwa wanamuita Doni. Eti wanadai kwamba hali ya usalama haijakaa sawa, ndio maana mzigo ulishindwa kuwasili. Lakini nimeongea nao jana usiku kwamba mzigo leo wataupokea na wataniwaishia kesho asubuhi. Doni alizungumza vile huku akiwa anavuta sigara yake pembeni akiwa na mizinga ya konyagi mezani. Ah, ni habari njema sana hiyo mwanangu. Maana da, hali ilikuwa ni mbaya sana. Watu hatuna pesa ise, hata dili hakuna pia. Ibrahim alizungumza vile huku naye pia akiwa anakunywa mzinga wa konyagi aliyokuwa ameushikilia mkononi mwake. Nyumbani kwa mzee Chamba, chumbani kwa Nixon alionekana Michael akiingia taratibu na kukaa pembeni ya kaka yake pale kitandani. Brother, Michael alimuita kaka yake Nixon kwa sauti ya upole sana huku akiwa anamshika begani. Yes Michael. Nixon akaitikia vile huku akiwa anamwangalia mdogo wake kwa jicho la upole. Mimi nafahamu jinsi gani ambavyo unajisikia kaka yangu, lakini haupaswi kabisa kujutia kiasi hicho. Michael alizungumza vile huku akiwa amemkumbatia kaka yake. Why? Yaani kila siku ni mimi tunagombana na mama. Hilo ndio swala la msingi sana unapaswa ujiulize. Aidha ni wewe ukawa na matatizo au ni mama mwenyewe ndio akawa na matatizo. Michael alizungumza vile huku akiwa anamwangalia kwa makini sana kaka yake. Mimi najua fika kwamba shida iko kwangu ndio, lakini nashindwa mdogo wangu kutoka kwa sababu nimeshazama tayari katikati ya tope. Nixon alizungumza vile huku akiwa anafuta machozi kwa uchungu. Usilie kaka, usilie. Haupaswi kulia, bali unapaswa kukoma kiume ukiwa kama kaka yetu. Sasa ukisema kwamba ulie, sisi wadogo zako tutafanya kitu gani? Michael alizungumza vile huku akiwa anamsaidia kaka yake Nixon kufuta machozi. Michael, mimi najua kwamba nimewaumiza sana wadogo zangu, na tena hasa wewe. Nilikuwa nachukia sana, lakini kwa sasa sioni sababu ya kufanya hivyo. Nahitaji kubadilika mdogo wangu. Nadhani huu ni mwanzo. Nixon alizungumza vile kwa uchungu sana, kwa akiwa anamkumbatia mdogo wake kwa uchungu. Na wakati ule Jacqueline naye alikuwa amesimama mlangoni. Kaka, Jacqueline akamuita Nixon huku akiwa anasogea pale ambapo alikuwa amekaa kaka zake. I'm sorry my brother. Jacqueline akazungumza vile huku akiwa anakumbatia kaka zake. Siku iliyofuata gari ya Nixon ilionekana ikipaki mbele ya duka la mama yao lililokuwa limeandikwa kwa maandishi makubwa ya rangi nyekundu, Mrs. Chamba Shopping Center. Mlango ulifunguliwa na Nixon alishuka ndani ya gari huku akiwa anafuatiwa na mama yake. Leo nimewahi sana kufika. Nadhani biashara itakuwa safi sana leo. Mama yake alizungumza huku akiwa anamkabidhi mwanae Nixon pochi. Nixon akaipokea huku akiwa anamfuata nyuma mama yake, na kwa kuwa kamvua kalikuwa kananyesha asubuhi ile, basi kaliwafanya watembee haraka haraka kwenda usawa wa duka huku akiwa amevalia makoti ya mvua. Na bila kuchelewa mama yake alifungua geti la duka lake lililokuwa nje ya hoteli kubwa ya mumewe iliyokuwa inaitwa Big Chamba Hotel. Naomba niweke kwenye hiyo meza yangu hiyo pochi baba. Mama alizungumza vile huku akiwa anavua koti lake na kulitundika kwenye mti maalum uliowekwa kwa ajili ya kutundika nguo kwa wageni waliokuwa wanakuja pale dukani. Lilikuwa ni duka kubwa sana lililojaa kila aina ya bidhaa, lakini sana sana lilikuwa limejaa nguo za kina dada pamoja na kina kaka. Na kwa upande wa pili pia wa duka kulikuwa kuna vifaa vya ujenzi, na upande wa tatu ulikuwa na samani za ndani. Yaani kwa ufupi duka moja lilikuwa limebeba maduka takriban matatu, na ukiachia huduma tofauti tofauti za chakula zilizokuwemo katika duka hilo. Na ukiachana na duka hilo, ukipanda juu ya ghorofa pia unakutana na supermarket kubwa. Yote pia ilikuwa inamilikiwa na huyo mama sambamba na mwanae Michael. Walipofungua na kufanya usafi kila kona, ndipo wafanyakazi wake wakaanza kuwasili. Leo mama umetuwahi sana ise. Dada mmoja alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia bosi wake na kisha kumbusu. Duka likachangamka kwa sababu wafanyakazi wote walikuwa wameshawasili dukani. Nixon akaamua kuwasha TV, na kitu cha kwanza alichokutana nacho ilikuwa ni habari ambayo ilimshtua kidogo, na ndipo akaamua kukaa vyema ili apate kusikiliza vizuri. Habari ile ilikuwa inahusu ile tukio la ujambazi nyumbani kwa yule Muhindi, lakini lilikuwa linaripotiwa tofauti kabisa na vile ambavyo ilikuwa. Habari ilikuwa imeripoti kwamba jambazi alihusika na ile tukio alikuwa ameuawa na polisi, na huku picha iliyokuwa imewekwa ilikuwa ni ya Black Eagle ambaye jana usiku aliuawa na Mr. Chamba. Na kitu cha ajabu zaidi, alikuwa anatangaza ripoti ile alikuwa si mwingine bali alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Haraka haraka Nixon akajua kwamba wazee wameshacheza mchezo mchafu ili kuwasafisha watoto zao. Aliachana na habari ile, akamgeukia mama yake na kisha kumwambia angalie TV. Mama, umecheki habari leo? Alimuuliza vile mama yake huku akiwa anampatia remote, lakini mama yake akamdakia. Ndio naisoma hapa kwenye gazeti la leo. Alizungumza vile mama yake huku Nixon akitupa macho kwenye gazeti lile mezani. Sikiliza mwanangu, mimi namjua vizuri sana baba yako zaidi hata wewe ambavyo namfahamu.
Na tena mimi nimeanza kumfahamu muda mrefu sana, hata kabla hujazaliwa mwanangu. Mama alianza kuzungumza vile huku akiwa anamshika mkono mtoto wake Nixon. Unamaanisha nini mama? Alizungumza vile Nixon huku akiwa anamwangalia kwa mshangao mama yake. Usijali, muda ukifika utakuja kujua namaanisha kitu gani. Mama alijibu vile huku akiwa anakunywa kikombe chake cha kahawa, akimwacha tu mwanaye akiwa kwenye mshangao mkubwa. Wakiwa wanashangaa na mtu na mama yake, mlango ulisukumwa. Michael aliingia huko pembeni yake akiwa na mpenzi wake Vicky. Michael alisogelea mpaka alipokuwa amekaa mama yake na kaka yake, na kisha akamkumbatia mama yake huku akiwa na mbusu. Alipomaliza kufanya vile akamkumbatia kaka yake. Vipi brother? Ah, fresh tu. Nixon akaitikia vile huku akiwa anamwangalia jicho kali sana Vicky. Wakati natoka nyumbani nilishangaa sana kuona gari ya mama iko nje. Nikajua kwamba leo hajaja dukani nini. Kumbe kaka mkubwa hapa umemsaidia kubana mafuta. Michael alizungumza vile kwa akiwa anavua koti lake na kulitundika kwenye makoti ya mama yake na kaka yake. Muda ule wote Nixon na mama yake walikuwa wakiangaliana huku akiwa anamwangalia Vicky tu. Shikamoo mama. Vicky alisalimia vile huku akiwa anapiga magoti kinafiki. Marahaba. Mama aliitikia vile huku akiwa anaendelea na shughuli zake tu. Tafadhali sana Vicky, naomba uchague gauni moja zuri na tena la kisasa, alafu uje uangalie na viatu vizuri. Michael alizungumza vile huku akiwa anamvuta mkono akielekea upande wa nguo za kina dada. Hivi huyu mdogo wako tuongea mara ngapi kuhusu huyu msichana? Mama alimuuliza mwanae Nixon ambaye hakuwa anajibu. Yaani nyie watoto kila mtu ana matatizo yake tu, hata sielewi ni kitu gani ambacho mnataka. Mama alizungumza vile huku akiwa anasimama. Alikuwa anaenda kupiga mahesabu yake vizuri akimwacha Nixon akimwangalia tu mama yake. Baada ya nusu saa kupita, Michael na mpenzi wake Vicky wakarudi hadi mezani na kuanza kupigwa mahesabu kwa gauni alilokuwa wamechagua sambamba na viatu vizuri. Walipigwa mahesabu na mama huku Michael akiangalia na tu na mama yake jicho la chini chini. Mama alipomaliza kupiga mahesabu akawatajia bei, na Michael bila kuchelewa alitoa pesa zake na kisha kulipa. Tangulia navyo kwenye gari. Michael alimkabidhi Vicky zile nguo alizokuwa amenunua. Vicky akapokea na kisha kuelekea nje, lakini alipofika tu mlangoni ghafla alikutana na baba yake Michael, Mr. Chamba, bila kumsalimia. Kitendo hicho kilimfanya mzee ageuke na kumwangalia kwa hasira sana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.